Nimeota ndoto mbaya sana rafiki yangu. Nimeota nimesimama na kile kidemu tulichokikuta kinachuma matunda, kile kibinti kile. Kilikuwa kinataka kunipiga mbao ya kichwa, Loveness akanisaidia.
Unajua sometime Brown, sawa? Ndoto waga ni mjengeko wa matukio tunayokutana nayo.
Inawezekana eh?
Sasa hebu tuliza akili yako, piga moyo konde, ulale. Sawa? Hebu lala, tuliza akili, piga moyo konde. Hata tukio. Sawa? Tulia.
Vero.
Niambie.
Naona kumeanza kuchangamka.
Una nini tena?
Kumeanza kuchangamka. Mjini kumechangamka mwanangu.
Wewe tena.
Sasa unamfahamu Shema na Kyusa?
Shemaya huyu ya first year.
Huyo huyo. Yaani tupo class, wanarushiana vipepa vinapita kwenye migongo ya watu kule huku.
We. Kwani hauna simu?
Simu watoe wapi? Wameamua kuchangamsha class leo.
Zamani bwana, kuchangamsha gani?
Yeah. Alafu Shemaya ana mimba Kyusa.
We, unasema kweli?
Serious.
Mapema hivyo?
Kumechangamka mjini, mimi nimekwambia mapema sana.
Hivi jamani, mbona watu hawapo serious na ya maisha? Ndio kwanza first year na mimba.
Yaani oh, unajua najisikia raha lakini na machungu. Alafu Vero,
Na huyu Kyusa anasoma darasa gani?
achana nao hao. Yaani kuna kitu nimekumbuka hapa, ni kama nimerewind akili tena. Kuhusu Loveness na Brown. Hii issue nafikiri iko serious pia. Mambo yamekuja kuwa ni ngozi yani.
Mimi namsikitikia mpaka basi. Sema ni taarifa hiyo tuachane nayo. Kikubwa ni hiyo Brown huyu.
Kwa hiyo kama ni kwa mganga, ni sijui kwa sangoma wanasema, itajulikana tu.
Itajulikana.
Inabidi mimi nivalie njuga hili swala kwa sababu hivi hivi hapa
Rais. Ah, vipi mwanangu, naona unampa dada Vero umbea. Yaani mwaka huu baba tutatoboa. Mambo mwaka huu ni kutoboana tu. Sawa? Yaani unamwambia nanilia na mimba. Nimesikia hiyo, lazima niifikishe hiyo. Sawa? Mwanangu, hiyo ngoma tutatoboa mwaka huu na kutoboana. Maisha ni hayo hayo.
Kumekucha.
tutatoboa baba.
Na chuoni kuna mambo mengi.
Huyu mbea ni kila kitu yani yupo.
Sema ndio hivyo.
Tutatoboa kwali. Mimi ngoja nikamtafute Brown hivi hivi.
Tatoboa kweli? Sawa rafiki yangu. Jaribu kufanya hivyo maana.
Mbona kama mimi yule? Ah, wanavyosema duniani wawili wawili ndio kwanza nishapata pacha yangu nini? Ah, ndio mazingira haya kweli? Hamna. Oya Brown. Aise njoo mwanangu mara moja. Njoo.
Nini?
Oya. Wanavyosema duniani wawili wawili. Nimeshampata pacha yangu, angalia huko. Cheki cheki kule.
We.
Pacha yangu nishapata pacha ise.
Hivi uko sawa kweli wewe? Huyo ni pacha unavyoona huyo. Hebu geuza kichwa hivi. Ndio pacha yako huyo.
Ha? Ha?
Huyo ni pacha.
Oa. Alikuwa ni mimi kabisa kila kitu.
Pacha yako huyo. Mzimu huo.
Oa mwanangu, haya mazingira.
Haya, mfuate sasa pacha yako huyo.
Acha ushenzi bwana. Hebu twende bwana.
Kiusa. Vipi bwana mheshimiwa?
Safi vipi?
Sasa nilikuwa nakutafuta kwa hamu vibaya mno mwanangu. Yaani unaona hiki kijiti ndicho king'ata hapa ni kama napooza mdomo. Hivi sisi tunavyopambana kutoboa, nyinyi mnapambana kutoboana.
Kitu gani hichi?
Utanielewa tu taratibu. Yaani utanielewa taratibu. Si umempa Shemaya mimba? Wewe umepuliza. Maana naona alikuwa unalamba mzinga wa asali mwanangu pale.
Nani aliyekuambia hizi taarifa?
Taarifa zote za kila mtu ninazo mimi hapa. Sasa sikia, mimi nakwambia, lakini jikaze. Nimemkuta rais akimwambia dada Vero kuwa wewe umemjaza Shemaya mimba.
Kwa rais alikuwa ananisema na Vero.
Yes.
Sasa sikia. Wewe tunakufahamu hapa chuoni. Ni mtu mwenye kamdomo, pachopacho nyingi. Saa fanya kulizima, piga na zipu. Saa
Nifunge.
alafu tutajua jinsi tutakavyoweza kulimaliza. Na huyo rais na Vero nitaenda kukaa nao, nitaenda kuwafuata ili nikae nao chini tuweze kuongea.
Kweli? Taweza? Yaani mimi sijiamini kweli kama nitaweza hii jambo. Unajua mimi mdomo wangu unawasha wakati mwingine. Mimi hizi taarifa zako mimi nitazipeleka, yani mimi nitazisambaza, yani usipojiongeza mwanangu. Kwa sababu mwanangu wewe kumbe wewe unatumiana vikaratasi vyako. Wewe unadili na vikaratasi mwanangu, mnatupiana, kumbe mwanangu wewe ni kulamba mzinga tu mwanangu. Ndio maana mwanangu nakuona unaliafya mwanangu hapa mwanangu. Sasa sikia. Siwe mambo mengi. Una ngapi hapo mwanangu ili kusudi ni kustiri kwa muda? Maana mimi nakustiri kwa muda tu. Sio kwa kwamba nakaa nashikilia siku zote. Mdomo siku kiwasha, ngoma mimi nalilipua.
Hizi ni shilingi 6,000 na earphone, ambapo earphone zinauzwa shilingi 12,000. Shika.
Sasa sikia. Hii earphone mimi sina shida nayo. Mimi kwa sababu mdomo wangu huwa una tabia kiwasha, lazima nipige vitu vichachu vichachu pale nini, unajua tena.
Sasa sikia. Hii issue akiifahamu mtu yoyote, nitakufanya kitu kibaya. Sawa? Nitakufanya kitu ambacho maisha yako na ndugu zako na watoto wako hawatakaa ni sahau maisha yote. Nimekupatia hiyo hela, ukiwa na njaa nifuate, nitakupatia hela, sawa?
Mheshimiwa, unanitisha? Yaani mimi ukinitisha mimi mambo haya nitayapeleka hapo mbele. Yaani utayakuta chuo nzima mwanangu. Yaani nakwambia mpaka na nje ya chuo. Mwanangu usinitishe. Mimi mdomo wangu unaujua, wengi wameshanishindwa. Nishashindikana mwanangu chuo hichi. Basi sawa, shukrani.
Okay.
Lakini tutafika, endeleeni mambo kutoboana.
Ee Mungu nilinde. Hailizama hakika nimeakanyaga. Huyu mnafiki kwa jinsi ninavyoweza kumjua atakwenda kusambaza hizo taarifa chuoni. Hacha nimwahi nimdhibiti mapema.
Hapo umeotea sasa. Ndio jina langu Wela, ndo mimi sasa. Sasa bana Gau, siku ile bana umeniagiza nikafika kwa Loveness. Uzuri mimi nimejaliwa na Mwenyezi Mungu bana, maneno mengi na saundi ni nyingi.
Naelewa. Maana siku ile ulinipanga kuhusu Loveness na sijamuona.
Afu unanikosea kwa sababu mimi ni mwamba.
Na mimi ni rafiki yako wa kitambo, kufa kuzikana. Sijui unanipata hapo?
Naelewa.
Kuhusu ile juzi ambayo niliagiza ile issue. Ile issue nimeshaikalisha. Loveness amenielewa vibaya mno.
Unajua nini bwana Wela? Wewe unaongea sana, alafu vitendo hamna.
Gau bana. Acha kunishushia hadhi. Mimi nilipofika nimempiga porojo nyingi, si unajua tena Mungu amenijalia maneno, najua.
Kwani shida ni nini hasa?
Loveness ashanielewa. Tena hiyo siku aliniambiaje? Nimlete kwako. Unaona eh? Ananiambia uza nipeleke kwa Gau. Gau mwenyewe. Nikamwambia uko serious? Akaniambia ni serious. Akatokea mpumbavu mmoja hivi, akasababisha mimi niondoke kwa sababu huyo ni jamaa anamuogopa kinyama. Aliniambia kwamba babake alisema kwamba akiniona mimi na Loveness anaweza taka niue mwanangu.
Shida yangu mimi nataka nimpate yule mtoto.
Sasa sikia, shida yangu moja tu. Shida ni maokoto mwanangu, nyie mmejaliwa, nyie babako ana hela 5,000 bana, nisije nikakosea hela 5,000. Naomba 5,000 kama unayo.
Tatizo sio hela. Wewe shika hii.
Kaki tu.
Alafu baadaye pitia nyumbani mimi nitakutoa hela.
Kifaru. Mimi shida yangu napendaga tu kaki. Unafikiri nataka hela nyingi? Kaki tu.
Fresh basi.
Sasa sikia. Leo sitakuangusha, nitajitahidi kabisa kadri niwezavyo.
Fanya hivyo. Mimi nakutegemea, unajua wewe ni damu yangu.
Ndio.
Mimi nakutegemea.
Sema nyie bana watoto wa Pogo saa zingine mwanangu.
Vipi?
Poa, za kwako.
Aisee, mimi niko poa.
Niambie.
Naona unapendeza pendeza mwenyewe.
Napendeza na nini? Mbona kawaida tu.
Naona mwenzetu unanenepa, afu si tunakonda. Chuo kimekupenda eh?
Tuachane na hayo. Nimeshindwa kukwambia kwenye simu. Nikasema mpaka nionane na wewe macho kwa macho nikwambie. Vipi kuhusu Brown? Taarifa zake umepata zaidi?
Kuhusu Brown sina information zake tangia ile siku tumeachana pale.
Sasa siku ile wakati tumeachana pale, nikakutana na baba yake Brown. Alikuwa anaelekea chuoni kumtafuta Brown. Anataka kujua taarifa juu ya Brown. Sasa na mimi nikashangaa, wakati huo sisi tunajua labda Brown yuko nyumbani anaumwa. Alivyoniuliza vile nikamwambia sisi wenyewe tuna kama wiki hatujamuona chuoni. Baba watu akaanza kuhaha pale. Ndio nikamwambia sasa taarifa hizo si kama chuoni hayupo, nyumbani hayupo, basi aelekee polisi.
Vero, wewe ni mtu mzima, afu wewe ni rafiki yangu, lakini sijui zwazwa. Hivi hujiulizi kuwa Brown na Loveness ni jinsia mbili tofauti?
Kwani unataka kuniambia Loveness na Brown walikuwa na mahusiano?
Kwani mahusiano yao mpaka wewe ujue?
Siamini kama anaweza kufanya siri kiasi hicho.
Kitu ambacho hujaelewa mimi ngoja nikueleweshe. Umenielewa? Kumbuka majuzi babake na Brown ameuza heka 28. Na hizo hela Brown hajatoa ada hata shilingi 100. Alafu unaponiambia Loveness na Brown hawapo, manake ni kwamba watu kutakuwa na jambo, wale ni watu wazima. Alafu ili swala muda mrefu tunaliongea. Wewe mbona kama umelivalia njuga sana? Kuna namna wewe. Kama ushaanza kumpenda mkaka watu si unasema tu.
Elufei, yamekuwa hayo.
Na najua mtaendana.
Ushaanza. Mimi nipo hapa kutaka kujua usalama wetu. Wewe unaniambia habari ya mahusiano kweli?
Brown anakomwe, kwa hiyo na wewe
Basi sio kesi, kwanza ushanikera.
usha mind. We.
Hey, Madam Vero. Hii. Ni wewe kumbe. Mekatiza leo mtaa kwetu.
Enda kwenu hapa.
Hey, ndo kwetu hapa. Mambo vipi? Uko poa?
Poa, sasa mbona una mabegi na kati upo nyumbani?
Ah, nilivyokuona tu hivi nikaona napoteza pointi tu, yani inabidi nije nikupe ne? Nije nikupe umbea kidogo. Kama hutaki umbea.
Wewe.
Alafu wenye faida, huu ni wenye faida tu. Una kifua lakini
Kifua kipo.
cha kuhimili.
Umeshaanza. Haya, niambie.
Ah, mimi sina vitu, una vitu alafu madini adimu. Sasa Hivi unajua mambo yule rais wa chuo? Na mambo nilimkuta na matukio fulani hivi.
Sasa rais si mmoja tu nitakuja
Rais ni mmoja. Nilimkuta na matukio fulani, unajua nilimkuta sehemu fulani pale. Anavyokusema sasa.
Anasema mimi.
Yaani mpaka nikakuonea huruma yani.
Kwa nini sasa jamani? Kwani nimemkosea nini Elofei?
Yaani anakusema kuanzia kichwani mpaka kwenye unyayo. Kwambia mdada amekonda konda, yani miguu imesimama kama spoku. Yaani nakwambia yani alafu kujaza. Anakujaza vitu vile, yani vile vitu ambavyo vya siamini kama wewe ndio mlikuwa mnaongeaga vizuri yani. Alivyokuchambua tu.
Elofei huyu
Huyu. Mimi ndio maana nakwambia hivi, nakupa kitu chenye faida. Epukana naye, atakuharibia yule jamaa.
alikuwa na nani?
Walikuwa na Dorotea.
Ya kweli makuku na kujua muongo muongo wewe. Kwa nini sasa jamani? Kwani nimemkosea nini Elofei? Rais huyu Elofei.
Huyu huyu. Hakuna mwingine. Kuna rais wawili shuleni.
Kwa nini sasa jamani? Kwani nimemkosea nini Elofei?
Ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu kimoja. Cha msingi wewe achana naye yule. Mtu ambaye hajatoboa achana naye. Watu wanawaza wao wanatoboana. Njoo kwangu mimi ndio ambao nimeshatoboa. Mimi nimetoboa. Unajua niko kwenye viwango vingine eh?
Wewe unamzidi juu ya nini? Mwenyewe unafeli feli unataka akili.
Mimi akili una lakini nimetoboa maisha. Wewe unanionaje yani?
Umetubaa maisha wakati unakaa nyumbani kwenu. Si unakaa kwenu?
Yaani kwetu ni sehemu ya kulala, kati hapo bado naendelea na masomo, lakini mimi najumba hapo town.
Sawa, umeshaniambia nitajaribu kulifanyia kazi. Na nitamuepuka pia.
Sasa yule jamaa atakuharibia maisha. Maana atakuachisha mambo ya masomo, atakupeleka kwenda kuuza mkaa. Utakuwa huna hata akili hata kuuza hata duka la mangi.
Achana naye, ngoja nijaribu kwanza kulifuatilia kama la ukweli ndani yake. Kwa heri.
Haya basi, haina neno, mimi ngoja niingie zangu home. Haya.
Gau. Gau. We Gau.
Wewe bwana Wela. Wewe unaitaita sana hivyo mwanangu, afu mimi nimechoka, nimepumzika. Nini shida?
Unajua bana Gau. Naomba unisamehe sana, najua umepumzika. Umetoka zako chuoni, umejilaza, umepumzika. Mimi nimekuja mzee wa usumbufu na kusumbua.
Afu unajua nini? Wewe umekuwa ni mtu wa maneno mengi sana. Siku ile unakumbuka umenipanga nini pale tumetoka chuo?
Nilikuahidi nitamleta Loveness.
Afu unajua nini? Unajua pesa zangu natoa pesa zangu kila siku.
Sasa sikia sasa nikwambie. Sio nakupanga, nakwambia ukweli sasa. Tumetoka zetu shuleni siku ile tukaongea vizuri, nitakuletea Loveness, najua sijamleta. Kilichotokea sasa, acha nikuhadisie. Mzee wake mwanangu Saidinifuma, mwanangu niko na Loveness, mwanangu aliniambia nimlete kwako. Sasa tunachomoka hivi mwanangu nataka nimlete kwako. Ah, mzee si huyu hapa mwanangu nilikimbia. Nikasema nisije nikakatakata na mapanga mwanangu.
Unajua sasa hivi shilingi ngapi imefika?
Ah, hivi pesa ambayo umenipa ambayo nakuomba mimi kwa ajili ya matumizi yangu 250,000.
Alafu sioni kitu wowote.
Sawa bana Gau, usilalamike sana. Najua bana unanipa hela zako nitumie nikamilishe mambo yako. Usinichoke mwanangu. Mimi nakwambia kabisa Loveness ile siku nimempanga akakubali nimlete kwako. Babake ndio kisababishi. Alafu kingine Gau, kwani hapa mtaani si unajua kabisa hapa hamna mtu ambao mwanamke yoyote nikimtia neno langu hivi anaruka. Unajua mimi mzee wa porojo.
Naelewa we ni mtu wa kuongea sana.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba hivi, nipe hiyo 15,000 na shida na nikatatue tatizo langu pale nyumbani. Loveness nitamleta. Ukinipa hiyo nikitatua, Loveness namleta sasa hivi hivi nakuletea hapa nyumbani.
Mimi nakuamini ndio maana yani nafanya hayo yote kwa sababu wewe ni mwanangu nakuamini. Kwa hiyo usiniletee miporojo zako tena mwanangu. Sawa? Wewe kama shida ni 15,000. Haina noma. Shika.
Alafu sikia Gau. Unajua nini? Unajua nini Gau? Ase Loveness anakupenda kinyama. Hata mimi bila kumpelekea haya maneno, tayari alikuwa ashakukubali. Wewe unajua ni mtoto wa Fogo, hela mnazo. Mmebarikiwa hela, sio mapipipi kama sisi. Sisi hapo wanawake tunawapiga tu midomo alafu hatuna maokoto. Nyie wenye maokoto ndio hamwezi kuwapata, lakini sema nini? Anakukubali sana mwanangu.
Mwanangu sio kama umechangamka hivyo kwa ajili ya hiyo pesa mwanangu ya kuchanganya.
Sio pesa ndio imenichangamsha. Niamini mimi Gau. Usiwe na mashaka na mimi. Mimi ndo mwana. Naenda kutatua matatizo yangu nyumbani na Agnes nakuletea hapa nyumbani.
Poa basi, mimi napumzika zangu hapa hivi nimejichokea, si unajua tena.
Hilo limeisha. Hamna noma simu. Nitakupigia simu.